TV ifanye vizuri.
Kwa hiyo Mzee Mwenda, tukifuzu AFCON wewe jezi utanunua.
Ndio, ndayo hata jezi nayo. Sema jana nilikuwa naumwa afu hata uchezaji ule hukunivutia, nimeangalia kwenye TV. Bado mimi ndio nimesema ndio nitaikomboa ndani ya nchi hii ya Tanzania, mimi kocha mimi.
Eh?
Kipaji ni ndio naandaa kupeleka nani, kuna kazi nilikuwa namalizia, naandaa kupeleka barua TFF ituamini makocha wenye kipaji. Bwana mdogo anacheka, kwani wewe na Ibenge mnatofautiana nini?
Wazawa. Sawa.
Niambie tu, mimi na Ibenge kuna utofauti gani?
Ibenge tayari kashafanya kazi, ishaonekana.
Nakuuliza utofauti, achana na alichoonyesha utofauti.
Utofauti.
Rangi.
Wote wa Afrika.
Sasa kumbe una utofauti gani? Ni kujiamini na kuwa na akili ya ubunifu kwamba mimi ni kwa nini hawa mpira wanacheza hivi na hivi.
Kwenye kupiga mzigo.
Tuonyeshe uwezo.
Kwa Mzee Mwenda.
Mimi mwenyewe napokwenda, ngoja kwanza nimalize.
Mzee Mwenda.
Mwache amalize.
Napokuwa nasoma, nimesoma mimi, nimekwenda awali, nimekwenda diploma D. Unaulizwa na mwalimu anayekufundisha. Kocha Milambo aliniuliza, kila mwanafunzi asimame ashike chake, aandike na aeleze wanafunzi wenzake malengo yake ni nini, ni kwa nini umekuja kusoma mpira. Mimi nimechoahidi ni kuhakikisha naipeleka timu ya Tanzania World Cup. Mimi mwenyewe naongea, mimi kama kocha, mimi sikubali kushindwa.
Sawa sawa.
Mimi kamanda wa vita bwana.
Kweli.
Na kwa kuwa nimeamua kufanya kitu lazima nishinde. Kwani nishindwe?
Sasa Mzee Mwenda, kabla tujaenda.